Hakuna ubishi kwamba wiki iliyopita na wiki hii star wa Tanzania ambaye ameteka headline zaidi ni Dogo Janja, of course pamoja na Irene Uwoya, kuhusiana na ndoa ambayo wamedaiwa kuifunga Ijumaa iliyopita. So Irene Uwoya amekushazungumza kwake na kuweka wazi kwamba ni kweli amefunga ndoa na Dogo Janja, na sasa ni zamu yake Dogo Janja mwenyewe. Leo ameandika katika Instagram, ameweka picha ya mke wake huyu Dogo Janja ambaye ni Irene Uwoya, akaandika "You made my life so beautiful, mashallah." Akaweka emoji ya love hapo, afu akamtag Irene Uwoya. Irene naye hakuwa mchoyo sana, akawa amejibu hapa katika comment akaandika "Wewe ni moyo wangu Dogo Janja." Miongoni mwa watu ambao wamekomenti hapa ni Vanessa Mdee ambaye ameandika wifi. So hii ni official kwa upande wa Dogo Janja sasa tayari, I mean wote tayari wamekwisha confirm kwamba ni kweli wao ni mke na mume na wamefunga ndoa ya Kiislamu, na kwamba Irene Uwoya sasa hivi amebadilisha jina na kuslim jina lake sasa hivi ni kwa mujibu wa hizo taarifa ni kwamba anaitwa Sheila. Kwa hiyo Mr and Mrs Abdul Aziz Abubakar Chende kwa maana ya jina halisi la Dogo Janja, au vipi? Lakini nikukumbushe tu pia Irene Uwoya yeye aliandika kwamba "I married the man of my dreams, I'm still crying happy tears. Dogo Janja, I love you and I'm excited to spend the rest of my life with you," akiwa anamaanisha kwamba ninalia machozi ya furaha mpaka sasa hivi, na hivyo tena akaweka wazi kwamba anampenda, lakini pia amefurahi kwamba watakuwa naye pamoja katika maisha yao yote. Vanessa Mdee pia alicomment katika post hii akaandika, "I say Dogo Janja, fanya mpango mawifi tuandae pale Ngarenaro paka kijenge ya juu, matarumbeta na picha roundabout ya Impala." Hicho ndicho ambacho Vanessa Mdee ambaye yuko excited sana na ndoa hii alicomment katika page, I mean, katika post zote ya Irene Uwoya pamoja na ile leo ya Dogo Janja. Kwa hiyo ndo hivyo guys, Irene Uwoya na Dogo Janja ni official mke na mume. Tunawatakia kila laheri katika maisha yao hayo mapya, au vipi? Subscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata mambo mengi zaidi.